Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Kipindi cha Hadubini Habari kwa Kina kimekuwa kikifuatilia kwa karibu huduma za matibabu ya Antonio Justin tangu mwezi wa 10 mwaka 2016 alipolazwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza na baadaye kuhamishiwa hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam kutokana na tatizo la kuongezeka uzito usivyo kawaida, ambapo wakati huo akiwa na umri wa miaka 17 alikuwa na zaidi ya kilo 180. Mara baada ya kukamilika kwa vipimo vya afya yake vilivyosimamiwa na jopo la madaktari bingwa wa hospitali ya taifa Muhimbili, ripoti ya madaktari hao ikapendekeza Antonio apelekwe nchini India kwa matibabu zaidi. Serikali ya awamu ya tano kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ikagharamia safari na gharama za matibabu nchini India. Asubuhi na mapema ya tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka huu, Antonio akauona mwanga wa matumaini kwa haiba na furaha tele.
Nina furaha sana.
Akisindikizwa na watendaji wa hospitali ya taifa Muhimbili.
Safari njema, eh? Usije salama.
Naam, safari kuelekea nchini India kwa matibabu ikawiva. Wiki mbili baadaye Hadubini ikampokea Antonio katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam mara baada ya kupata matibabu nchini India. Antonio akawa chini ya uangalizi wa madaktari wa Muhimbili kwa muda wa wiki mbili, huku mlezi wake ambaye ni mama yake mkubwa Salome Kisusi akipewa semina ya kutengeneza chakula kitakachomfaa Antonio, na safari kurudi nyumbani kwao Ushirombo mkoani Geita ikaanza. Katika stendi ya mabasi endayo mkoani Ubungo jijini Dar es Salaam, hali ilikuwa hivi.
Antonio, kwaheri. Haya, fike salama.
Haya Antonio, eh? Kila la heri, tutawasiliana eh? Haya mama, safari njema eh? Haya. Hadubini Habari kwa Kina ikawashukuru wahusika wa basi hili kwa kukubali kuharibu kiegeshea mkono bila kudai gharama za matengenezo. Kisha mama mlezi wa Antonio, Salome Kisusi, akamshukuru mkurugenzi wa shirika la utangazaji TBC Dr. Ayubu Rioba kwa kugharimia safari ya kurudi nyumbani.
Namshukuru sana mkurugenzi wa TBC kwa kunisaidia nauli ya kwenda nyumbani. Naondoka sasa na mwanangu Antonia Justin Msoka. Vile vile nashukuru wafanyakazi wa ili basi tunaloondoka nalo wamenisaidia kumweka mwanangu ndani ya basi, na washukuru sana. Mungu awabariki kwa msaada wenu.
Tarehe 29 mwezi wa 11 2017, takribani miezi 6 tangu Antonio afanyie upasuaji nchini India, anarejea tena katika hospitali ya taifa Muhimbili kuhudhuria kliniki ya kawaida. Hadubini ya habari kwa kina ikafika kituo cha mabasi Ubungo kwa ajili ya kumpokea na kumpeleka hospitali ya taifa Muhimbili.
Pole pole.
Nazungumza na dereva wa basi hili ambaye ameweza kuja na Antonio hadi jijini Dar es Salaam. Pengine Yaya Sale, hali ya usafiri ilikuwaje wakati unakuja na sasa hivi ameshakuwa kijana Antonio?
Hali ya usafiri kwa kweli ni salama. Binti mwenyewe anajitahidi, ni msafi, hana shida, hana usumbufu katika safari. Isitoshe toka amepanda gari hili alipanda mwenyewe tu kwa kutambaa na magoti yake, hakubebwa na mtu, na pia hakushuka kuchimba dawa wala kwenda kula chakula. Na pia pale alipokuwa amekaa kwenye siti yake hakuna uchafu aina yoyote ambayo tutegemea labda atachafua siti au utakuwa kuna mazingira mengine ambayo si salama kwa abiria wengine. Lakini hata abiria pia wamemsifu mama yule mtoto. Kwa hiyo hata pia sisi tunashukuru sana kwa hilo.
Siku mbili baadaye Hadubini kafunga safari hadi hospitali ya taifa Muhimbili kwa lengo la kupata taarifa ya maendeleo ya afya ya Antonio.
Sasa ni takribani miezi 6 imepita na amerudi tena kwa ajili ya kufanyiwa follow up au kufanyiwa assessment. Kwa kweli kama tulivyotarajia, uzito wake umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Alivyoondoka hapa kwenda India alikuwa na kilo 189, lakini leo tumempima kwa mara ya mwisho amepungua wastani wa kilo 60, kwa maana ya uzito wake wa sasa ni kilo 127. Kwa hiyo amepungua takriban kilo 60 hivi, 62. Baada ya kupungua huo uzito, yeye pamoja na wale ambao wanakaa naye wameweza kuelezea mafanikio makubwa aliyoyapata baada ya kupungua ule uzito. Sasa hivi yule mtoto kabla ya kwenda India na hata baada ya kurudi alikuwa hawezi hata kusimama. Yeye alikuwa muda mwingi ni kulala na kukaa na kutembea kidogo kwa kutumia magoti, lakini sasa hivi anaweza kusimama mwenyewe na alikuwa ameshaanza sasa kufanya hatua chache na fupi, lakini kwa bahati mbaya hapa katikati aliumwa tena, kwa hiyo akashindwa kuendelea na yale mazoezi ya kutembea, lakini mpaka sasa kusimama anaweza na kuanza kusogeza hatua chache chache. Baada pia ya kupungua uzito ameanza kuwa active. Sasa hivi hata kazi za nyumbani, kupika anaweza, kufua anaweza. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa kweli ile safari ya matibabu ya India imempa unafuu mkubwa. Tunatarajia ataendelea kupungua. Lakini kutembea kama kutembea kabisa itaweza ikamchukua muda, kwa sababu kumbuka alikuwa amekaa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 10 bila kutembea. Kwa hiyo hata miguu ile ilikuwa imeshalemaa. Shida kubwa iliyomfanya ashindwe kutembea ni kwa vile uzito wa mwili ulizidi miguu. Ile miguu ilikuwa haiwezi kuhimili ule uzito. Kwa hiyo kwa miaka zaidi ya 10 akawa hawezi kutembea na hakutembea. Kwa hiyo sasa hivi ilipaswa sasa aanze programu ya mazoezi kwa ajili ya kuipa nguvu taratibu taratibu ile miguu ili aweze sasa kutembea. Uzito ulipofikia sasa hivi anaweza akatembea, ingawaje anaweza akapata maumivu mwanzoni, lakini baadaye atakuwa vizuri.
Bahati mbaya kule alikoenda Geita hakuna huduma za physiotherapy tunaita mazoezi tiba yale, na tumemshauri sasa kuanzia sasa hivi wakati yuko hapa Dar es Salaam aweze kuhudhuria hospitali yetu pale, kuna kitengo cha mazoezi, aanze mazoezi taratibu taratibu, kuanza kuwekea uzito ile miguu ili ianze kujijengea sasa uimara na baadaye aweze kutembea. Tunaamini akifanya mazoezi ya kila mara na kwa mwendelezo na uzito jinsi unavyoendelea kupungua, basi itafika sehemu mtoto Antonio kabisa ataweza kutembea.
Sema, ongea na Tanzania, unajisikiaje? Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Ehe, daktari amekushauri nini?
Nishauri nifanye mazoezi.
Kwa yeyote anayeguswa kumsaidia Antonio fedha kwa ajili ya matumizi ya kawaida, na atume mchango wake kupitia namba 0753997698. Jina ni Salome Kisusi.